إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu waumini, ninakuhusieni kama vile ambavyo imekuwa ni lazima kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu yuko kwenye hasara kubwa sana, na hasara hiyo huenda ikampelekea kuingia motoni, isipokuwa wale ambao waliamini. Hao Mola wetu amewavua kwenye hasara hiyo, lakini imani pekee haitoshi, wakayatenda yale ambayo mazuri yatakayoambatana na imani hiyo, lakini pia wakawa wanahusiana katika mambo ya kheri, mambo ya kumwabudia Mola wao, lakini wakawa wanahusiana na mambo ya kuvumilia katika hiyo ibada ya kumwabudu Mola wao. Kinyume na hivyo, basi mja atakuwa yuko katika hasara. Biidhnillahi taala, kwa ruhusa yake Allah aliyetukuka, tutasoma maana aljumali katika sura Atin, na kabla ya kwenda katika maana hiyo tuziripiti aya mbili za mwisho pale Allahu subhanahu wa ta'ala aliposema kumwambia mwanadamu, fama yukadhibuka ba'du biddin alaysa Allahu biahkamil hakimin. Fama yukadhibuka, Mwanadamu, kitu gani kinachokusababisha wewe upinge bado baada ya kuumba na Allahu subhanahu wa ta'ala katika ahsan taqwim na kuelezwa habari na Mola wako yote alokufanyia, fama yukadhibuka ba'du, baada ya hayo kinachokusababisha we upinge ni kitu gani? Mali yako, nguvu zako, au kipi hasa kinachokusababisha kwamba wewe antukadhiba biddin, kuweza kuikanusha siku ya malipo kwamba hakuna? Kitu gani hasa kilichokupelekea kufanya hivyo? Basi ikiwa ni nguvu zako, falimadha stahkamat fika shahwat, kwa nini basi yanakutesa matamanio yako yaliyomo ndani ya kiwiliwili yanakuendesha mbio? Kama una nguvu ilikuwa uzuie matamanio yako yasikuadhiri mbele ya binadamu mwenzako. Mbona unafika wakati unachimba kishimo kwenye ardhi na kutia kipande cha sponji kufanya kama ni mkeo huyo? Mbona unakamatwa na mtoto wa watu wa miaka 3 na wewe una nguvu? Mbona unakamatwa na ng'ombe, unakamatwa na kuku, unakamatwa na bata, unamnajis? Kama una nguvu basi kilichokusababisha wewe upinge hasa jambo la kulipwa viumbe amama Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu kipi? Na kama mali yako, aliyekuruzuku mali hiyo ni nani? Amekutoa Mwenyezi Mungu kwenye tumbo la mama yako pasina nguo wala chochote kile. Basi alaisa Allahu biahkamil hakimin, huna habari kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiyo hakimu wa kuhukumu vizuri mno, anajua jinsi gani akuhukumu kiumbe wewe. Kwa nini ukafanya hivyo? Laqad khalaqaka Allahu, amekuumba Mwenyezi Mungu aliyetukuka biahsani taqwim, katika maumbile ambayo unaringa hasa kwamba umeumbika. Na hata unapotaka kuoa basi unachagua binti ambaye anaenda sambamba na wewe, unafanana naye kisura, kimaumbile, kinguvu, pia kiumbo. Basi unachagua yule ambaye anaendana na wewe. Khalaqaka Allahu biahsani taqwim, amekuumba Mwenyezi Mungu katika umbile ambalo bora mno. Tunakwenda katika maana kiujumla katika aya ambazo amezieleza Allahu subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tin. Yukhbiru subhanahu, anatoa habari Mwenyezi Mungu alotukuka na asikilikane kwa makini sana. Anazungumza nini? Annahu, ya kwamba Mwenyezi Mungu huyo khalaqa al-insana, alimuumba mwanadamu fi ahsani suratin, katika sura ambayo inapendeza sana, sura iliyo nzuri, wa shaklin, na hata ile shakli yake, maumbile yake, basi kwa hakika mu'tadilil qamati mustawiyan, amesimama akiwa yuko sawasawa, ala aksi alhayawani, yuko kabisa kinyume na wanyama. Yeye Mwenyezi Mungu amemsimamisha hata kama ana miguu miwili. Walakinna alinsana, lakini tatizo liliopo kwa binadamu, ghafila, ameghafilika, amma mujiza bihi, kwa yale ambayo amebaguliwa kwa hayo, an sairi lmakhluqati, na viumbe wote wengine. Ameghafilika binadamu kwamba yeye amebaguliwa na viumbe wengine. Mwenyezi Mungu viumbe wengine akawaumba maumbile tofauti, na hata mazingira yao ni mazingira tofauti kuliko mwanadamu. Binadamu hayo hayajui na kaghafilika nayo.
Wa amila bimaasi llahi, na akafanya kumkera Mwenyezi Mungu mtukufu, akayafanya mambo ya kumkera Mola wake. Wa a'rada amma yanfa'uhu, na akapuzilia mbali yale mambo ambayo yeye yanamnufaisha hapa duniani na kesho akhera. Fi maadihi, mwisho wa pumzi zake ameyasahau, ameyapuuza, ameyadharau. Min ajli dhalika, kwa ajili hiyo, jaala Allahu maraddahu, amejaalia Mwenyezi Mungu mashukio binadamu mwenye tabia hiyo, asfala safilin, kwamba marejeo yake ameyajaalia kwamba ni ya chini, tena ya chini kabisa. Ila nari fil akhirati, mashukio yenyewe yatakuwa ni motoni huko akhira. Intamadda fi ghayyihi, iwapo mwanadamu huyo ataendelea na kudanganyika kwake, ataendelea na upotevu wake, basi Mwenyezi Mungu amemwandalia makazi maalum ya chini motoni, iwapo ataendelea na jeuri za kumkera Mola wake, iwapo ataendelea na kudanganyika na ulimwengu, basi Mwenyezi Mungu amemwandalia binadamu huyo makazi maalum. Walam ya'mal bitaati rabbih, na itakapokuwa hakufanya kabisa mambo ya kumtii Mola wake, wayattabi rusulahu, na akafuata mitume wake, Mwenyezi Mungu amemwandalia makazi magumu sana huko motoni. Ama almu'minu, ama aliyamini, alladhi ya'malu salihati, ambaye anayafanya yaliyo mazuri, fa innahu la yuraddu ila an-nari, yeye hatopelekwa motoni, bal yuta jazau a'malihi, bal atapewa malipo ya matendo yake, ajran ghaira manqusin, atapewa malipo ambayo hatapunguzwa kitu. Thumma khataba Allahu al-insana, ikisha Mwenyezi Mungu akamkhutubia mwanadamu, qailan lahu, anamwambia sasa binadamu, ayu sababin, ni sababu gani mwanadamu, yahmiluka ayuha linsanu, inaokupelekea mwanadamu wewe, ala takdhibi, jua kwamba wewe ukanushe maamuzi ya Mola wako. Kipi kilichokupelekea kufanya hivyo ewe kiumbe uliye dhaifu? Kitu gani kilichokupelekea an tukadhiba bilmaadi, kukanusha siku ya malipo, waljazai ala al-a'mali, juu ya kufanya matendo, baada an dhaharat laka albarahinu, baada ya kukudhihirikia wewe hoja za wazi, wadihatan, tena zimechambuliwa kabisa. Kitu gani kilichokupelekea hivyo? Na ilhali ya kuwa dalili za wazi zimeelezwa na Allahu subhanahu wa ta'ala, fi khalqika, katika kuumba kwako, wa intiqalika, na kuondoka kwako, min halin ila ukhra, kutoka hali nyingine kwenda katika hali nyingine. Amekueleza Mwenyezi Mungu mtukufu na mambo hayo ameyataja vile vile katika sura Al-Hajji. Amesemaje? Amesema, ya ayuha nnasu, enyi watu, in kuntum fi raibin, ikiwa mutakuwa na wasiwasi kwamba mambo ambayo anakuelezeni Mola wenu si ya kweli, anawadanganya tu. Min albathi, ikiwa mtakuwa na wasiwasi kwamba jambo la kufufuliwa sijui kama liko, ikiwa mtakuwa na wasiwasi na jambo hilo, tunachokuelezeni sisi, fa inna khalaqnakum min turabin, muelewe kwamba sisi tumekuumbeni kupitia udongo, na hata chakula chenu basi mnategemea kitoke kwenye huo udongo, na vile vile baadaye Mwenyezi Mungu atakuingizeni kwenye huo udongo, na makazi yenu pia vile vile, jaala Allahu ala turabi, Mwenyezi Mungu amejaalia mkawa mnaishi juu ya udongo. Basi amekuumbeni Mwenyezi Mungu mtukufu min turabin, fa inna khalaqnakum min turabin, sisi tumekuumbeni kupitia udongo.
Na kwa kuwa nyinyi hamuna uwezo wa kuchuma madini ambayo yako kwenye huo udongo, ndo Mwenyezi Mungu ambata lakumul ashjara, akakuoteshieni miti ambayo itaweza kufyonza kwenye ardhi oxygen. Akakuwekeeni Mwenyezi Mungu mimea ambayo itaweza kufyonza virutubisho vilivyoko kwenye ardhi hiyo, kwa sababu nyinyi mmetoka huko, ili miili yenu ipate kurutubika, ipate kustawi. Baada ya kukuombeni kupitia udongo, thumma min nutfatin, ikisha Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba Adam kwa udongo, nyinyi mlobakia akakuumbeni kupitia tone la manii ambalo linatoka kwa nguvu kabisa kwenye mwili wa binadamu, na wala hawezi kujizuia, hawezi kujicontrol wakati tone hilo linapotoka kuingia kwenye tumbo la mwanamama. Huo ni uwezo mkubwa mno wa Mwenyezi Mungu aliyomuumba binadamu. Baada ya kuumba baada ya tone la manii, hatua nyingine inayofuatia thumma min alaqatin, ikisha Mwenyezi Mungu analigeuza tone hilo la manii analipeleka kwenye pande la damu. Ikisha inakuwaje? Likishakuwa pande la damu linabakia kwenye tumbo kwa muda wa siku kama 40 hivi. Thumma min alaqa, ikisha hapo Mwenyezi Mungu analitoa kwenye hatua hiyo, analipeleka kwenye pande la nyama. Sasa mukhallaqa, wakati mwingine linaumba kuwa kiumbe kamili, wa ghairi mukhallaqatin, na mengine yanakuwa hayawi kiumbe kamili. Mimba hiyo mara inatoka kwenye tumbo la mwanamama, anatoka mtoto hakukamilika, siku za kuzaliwa bado hajatimia, anaharibu mwanamke mimba. Thumma anafanya hivyo Mwenyezi Mungu kwa nini? Linubayina lakum, ili tukubainishieni uwezo wetu tulionao wa kuwekeni nyinyi kwenye matumbo mama zenu. Wengine tunawaondoa duniani hawafiki maumbile kamili, wengine wanakuwa maumbile kamili kabisa. Wanuqiru fil arhami, na tunakiweka katika matumbo ya kina mama manashau, kile ambacho tunakitaka, ila ajalin musamma, mpaka kwenye muda maalum, miezi 9 anakuwa mtoto kamili tayari hapo. Thumma nukhrijukum tifla, ukishafika muda tunakutoweni kwenye matumbo ya mama zenu, na wala mwanamama hana uwezo wa kujikontrol kwamba mtoto huyo asitoke, wakati ambapo amri ya Mwenyezi Mungu tayari ishapita pale. Mwana mtoto anatoka kwenye tumbo la mwanamama kimiujiza kabisa. Thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum, kisha tunakutoeni katika hali hiyo ya utoto, tunakupelekeni kwenye hali ya utu uzima mpaka umfikirie kwenye umri wenu wa kubaligh, ukiwa na nguvu hasa. Wa minkum, sasa kuna miongoni mwenu man yutawaffa, wanapatikana wale ambao wanauawa wakiwa katika umri wa ujana, wanauawa baada ya kutoka kwenye matumbo ya mama zao kwa siku 2, wengine kwa mwezi, wengine kama miaka 25 hapo. Wa minkum man yutawaffa, wengine wanaondoka duniani kabla kufikia umri wa kubaligh, bado Mwenyezi Mungu anaondoa. Wa minkum, lakini kuna miongoni mwenu man yuraddu ila ardhalil umri, wanapatikana wale ambao Mwenyezi Mungu anawarejesha kwenye umri uliokuwa dhalili kabisa. Malengo yake ni nini? Likai la ya'lama, ili anafikia umri wa utu mzima mtu mpaka likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, ili asijue baada ya kuwa sasa alikuwa anayo mambo kichwani, asiweze kutambua chochote kabisa. Hata umwambie mimi ni fulani hawezi kujua, atakuuliza Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashamrejesha ila ardhalil umri, kwenye umri ambao uliokuwa dhalili mno kabisa. Amemrejesha Mwenyezi Mungu binadamu mtoto kwesha kazi, jeuri yake yote pale, hana ujanja kabisa. Kila kitu apelekewe hapo hapo, chooni apelekwe, kurejeshwa arejeshwe. Bila shaka akili sasa imekuwa haifanyi kazi. Aliyofanya hao ni nani? Dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiye Mwenyezi Mungu aliye mlezi wenu aliyokutoweni kwenye matumbo ya mama zenu kwenye hatua namna kama hizo. Walihadha, na kwa ajili hii ya umri uliodhalili mno kabisa, Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallama, mtume yeye kana yataawadhu min alkasali wa su'il kibar, alikuwa anajilinda na uvivu, anamuomba Mwenyezi Mungu Mola wake asimpeleke kwenye uzee uliokuwa mbaya. Tayib, kwa hivyo ama almu'minu, ama aliamini alladhi ya'malu salihati fa innahu la yuraddu ila ardhali al-umr, mu'min yeye apelekwe kwenye umri ambao dhalili kabisa. Anauliza Allahu subhanahu wa ta'ala, kitu gani mwanadamu kilichokupelekea ukapinga maamrisho ya Mola wako? Kitu gani kinachokusababisha wewe usiingie kwenye ibada ya kumwabudu Mola wako hasa? Kipi kinachokupelekea udanganywe na mali yako baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amekutoa katika maumbile tofauti kabisa? Tayib. Waman qadara ala alkhalqi, basi yule ambaye ana uwezo wa kuumba, qadara ala i'adatihi, ana uwezo wa kumrejesha mwanadamu huyo. Alaysa Allahu bi'adalil hakimin, kwani hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwadilifu wa kuhukumu? Qadaan wa hukma, kutoa maamuzi wakiwa viumbe wake wametatizana, hakuwa yeye mwadilifu wa kutoa hukumu na kuliweka jambo pahala pake? Bila shaka Allahu subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye ana uwezo huo. Wa min adlihi, na miongoni mwa uadilifu wake Allahu jaala almiada, ndo akaweka Mwenyezi Mungu miadi maalum liyantasifa, ili aweke sawa lilmadhlumi, kumwekea sawa alodhulumiwa, minadhalimi, kutoka kwa yule ambaye alomdhulumu mwenzake. Ndo akaweka Mwenyezi Mungu siku maalum ya kuweza kuwahukumu viumbe ili kuweka uadilifu kwa viumbe wake. Baada ya kutoka katika sura hiyo tunaingia katika sura Al-Alaq. Wa min maqasida hadhihi sura, na katika baadhi ya makusudio ya sura hii, bayanu kamali linsani. Sura hii imekuja kukamilisha, kubainisha ukamilifu wa binadamu. Anakamilika kwa kitu gani? Anakamilika binadamu kwa cheo chake au anakamilika kwa mali yake? Anakamilika binadamu kwa kitu gani? Hapa sasa ndipo utakapojijua wewe ni nani. Hatta la tuhqira nafsak, mpaka usije ukaidharau nafsi yako kwamba riski na kuendesha mbio, riski na kutaabisha. Jijue wewe ni nani. Sura hii imekuja kubainisha cheo chako na kiwango chako, ujijue hasa wewe ni nani utakapokuwa ni mu'min. Na kama si mu'min, una mali yako, kwa sababu ya mali yako wewe ni nani? Yatakiwa ujijue. Kwenye sura hii imekuja kubainisha kamali linsan, ukamilifu wa binadamu bililmi, unapatikana kwa sababu ya kukisoma kitabu cha Mola wake, akawa anajua Mwenyezi Mungu anazungumza nini. Sura hii imekuja kubainisha hayo. Walwahi, Na sura hii imekuja kubainisha wahai albahithu, wahai ambayo unatafuta ala taalluqi alabdi birabbih, juu ya mafungamano ya mja na Mola wake, wa khudu'ihi lahu, na unyenyekevu wake kwa ajili ya Mola wake, wa naqsi. Na sura hii imekuja kubainisha mapungufu, bimukhalafati dhalik, kwa yoyote yule awaye atakaye kwenda kinyume na kukisoma kitabu cha Mola wake akamtambua Mola wake anasema nini na anataka nini, hata kama ni nani, hata kama atakuwa na mali kiasi gani, lakini itakapokuwa ameepukana na jambo hilo, ameepukana na jambo la kusoma maneno ya Mola wake, huyo kwa hakika imekuja kueleza mapungufu yake. Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbik alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min 'alaqin. Iqra wa rabbukal akram. Iqra, hapa mwanzo anaambiwa Muhammad kwanza kabla ya kufanya lolote asome. Asome bismi rabbik, tena usome kwa jina la Mola wako, alladhi khalaqak, alladhi khalaq, ambaye kaumba. Khalaqa al-insana, Mola huyu amemuumba mwanadamu min alaqin, kupitia pande la damu, kama alivyoeleza hayo katika sura Al-Hajj na sura nyinginezo. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako aliye mkarimu, alladhi allama bilqalam, ambaye alimfundisha mwanadamu kwa msaada wa kalamu. Allama al-insana, alimfundisha mwanadamu ma lam ya'lam, mambo ambayo mwenyewe alikuwa hajui. Kalla, hapana, innal insana la yatgha, lakini mwanadamu anayo jeuri wakati anajihisi yeye anazo nguvu. Kalla, lakini pamoja na kuelezwa hayo kwamba Allahu khalaqa al-insana min alaqi, Allahu alladhi allama al-insana bilqalam, Allahu alladhi allama al-insana ma lam ya'lam. Pamoja na hayo yote, innal insana, hakika ya mwanadamu, la yatgha, anajeuri, an raahu saghna, anapojona kwamba yeye ana uwezo, anazo mali, anawaendesha binadamu wenzake mbio, anaumbisha hasa, anawaendesha resi. La yatgha, anayo jeuri kubwa mno kabisa, an raahu saghna, wakati anajiona kwamba yeye ana uwezo, kila kitu kinamwendea vizuri, anayo mali, riski haimtaabishi, posho lake halimtesi. Kila wakati atakuwa yuko kwenye maasi, kila wakati atakuwa yuko kwenye makosa. Hata wakati wa kumpumzisha pumzi zake bado amelewa. Kilichomsababisha vile ni nini? Ni sababu ya mali yake. Anatoa jeuri kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, anafanyia inda, anatoa jeuri kwenye maneno ya Mola wake, anatoa jeuri kwenye riziki ambazo anakula. Innal insana la yatgha, mwanadamu anayo jeuri kubwa mno. An raahu saghna, pale anapojiona kwamba yeye ana uwezo. Wapelelezeni wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa kitu hapa duniani, wakoje? Wakoje? Bila shaka, bila kuambiwa mtu Atathibitisha hilo kwamba binadamu anapojiona kwamba ana uwezo, jeuri kwenye midomo yake haimuondoki. Hamtambui mwenye njaa wala hamjui maskini wala hamjui mtoto aliyokuwa yatima, kwa sababu ya kila kitu kinamwendea vizuri. Kama nanyi mnataka nendeni mkachume kama nilivyochuma mimi, kama nanyi mnataka nendeni mkasome kama mimi nilivyosoma. Inna linsana la yatgha an raahu staghna inna ila rabbika ruj'a. E banadamu, usidanganyike kwa mali uliyonayo, iko siku Mwenyezi Mungu atakugeuzushia upepo, uyaone na wewe yakupwa na kujaa. Walikuwepo kabla yako wewe wakafanya jeuri kubwa mno, na Mwenyezi Mungu alipowabadilishia upepo wakajitia vitanzi watu wengine wakatoka akili kabisa, hawana chizi kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemnyang'anya alichokuwa anacho. Watilka alayamu nudawiluha baina nnas, masiku Mwenyezi Mungu anabadilisha kati ya watu. Mara utajikuta ni tajiri na siku mbili tatu Mwenyezi Mungu anakunyang'anya kwa ulicho nacho. Wewe ni nani? Inna ila rabbika rujaa, tahadhari mja, kwa sababu kwa Mola wako ndiko kwenye marejeo. Iko siku utawahitaji maskini na iko siku utawahitaji watoto mayatima, angalau waja kusomea alhamdu. Umekaa kitandani huwezi. Inna ila rabbika rujaa, kwa Mola wako kwa hakika ndiko kwenye marejeo. Fanya ufanyavyo, lakini iko siku utarejea kwa Mola wako tena ukiwa dhaifu kabisa. Huondoki katika ulimwengu huu kwenda kaburini hata na senti kabisa. Utakwenda ukiwa mweupe pepepe kama ulivyo. Gari yako haikusaidii, nyumba zako hazikusaidii, na pengine watoto wako usiwaelekeze katika mambo ya dini, nyumba hizo wajazifanye za kuingiza madanguro. Uwe unakula adhabu mtindo mmoja kwenye kaburi. Inna ila rabbika rujaa, hakika kwa Mola wako ndiko kunakorejea kila kitu. Rawa al-Imam Ahmad mambo haya au aya hizi ndo aya ambazo zilishuka kwanza kwa Nabii Muhammadi, na amesimulia al-Imam Ahmad an Aisha, kutoka kwa mama yetu Aisha, qalat, mama yetu Aisha alisema, awwalu ma budia bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwanza aloanziwa mtume kupewa min al-wahyi, katika wahyi, ar-ru'ya as-sadiqa fil manami, ndoto zilizokubaliana na ukweli kwenye usingizi wake. Mwanzo kabisa anatayarishwa na Mwenyezi Mungu, anaanza kupewa ndoto zilizokuwa nzuri, ndoto njema. Fakana la yara ru'ya illa jaat mithlu falaqi subhi, haoni mtume kwenye usingizi wake jambo isipokuwa linakuja kama lilivyo akiamka. Thumma hubiba ilaihi alkhala, ikisha mtume Mwenyezi Mungu baada ya hapo akapendezeshiwa yeye kujitenga. Fakana yaati Hira, akawa mtume anakwenda kwenye pango fulani, ghari Hira, fayatahannathu fihi, akifika kule anafanya ibada kimya kabisa, anatafuta fikra za kuweza kumwabudia Mola wake akiwa yuko peke yake. Watazawadu lidhalika, na akiondoka pale Muhammadi anakuwa kapata faida nyingi kabisa, kabadilika kwa mtu mwingine. Thumma yarji'u ila Khadijati, ikisha narudi kwa mama Khadija, fayatazawadu limithliha anapata faida vile vile. Hatta fajaahu alwahyu, mpaka Kuna siku kamjia wahai, wa huwa fi ghari Hira, naye akiwa yuko kwenye pango huko sehemu za mbali kabisa, tena yuko peke yake, pango kubwa mno. Fajaahu almalaku fihi, akamjia malaika kwenye pango lile. Faqala, akamwambia iqra, soma. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, faqultu, anamwambia mama Khadija, mimi nikasema ma ana biqari'in, mimi sikuwa msomaji, nitasomaje mimi? Fa akhadhani faghattani, malaika Jibril akanikamata mimi akanibana kwa hali ya juu. Hatta balagha minni aljuhda, mpaka akafikia kiwango cha juhudi fulani hivi. Thumma arsalani, kisha akaniachia. Mambo hayo upima kwenye akili yako, umetoka masafa, umeingia kwenye pango fulani, hapana majumba, halafu aje kiumbe, si mazingira ya kawaida, akubinye. Bila shaka kwa hakika hofu utakuwa na hali, utakuwa na hofu kubwa mno. Faqala qara, Jibril akamwambia tena Muhammad, soma. Faqultu ma ana biqari'in, mimi nikamjibu mimi sikuwa msomaji. Faghattani thaniya, akanibana kwa mara ya pili. Hatta balagha minni aljuhda, mpaka akafikia hatua ambayo mimi sijiwezi tena, pumzi juu juu. Thumma arsalani, kisha baada ya kuniona niko taabani akaniachia. Faqala, akanambia soma, nakwambia usome usikii. Faqultu, mimi nikasema kwa unyonge kabisa, ma ana biqari'in, ntasomaje mimi sikuwa msomaji, ntasoma namna gani mimi? Faghattani thalitha, akanibana tena kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Thumma arsalani, kisha akaniachia baada ya kuona niko taabani. Faqala, akanambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye kaumba. Hatta balagha, akaendelea mpaka akafika kwenye aya ambayo allama al-insana ma lam ya'lam, amemjuza mwanadamu mambo ambayo alikuwa hajui. Farajaa biha, akaondoka kwenye pango hilo akaenda zake kwa mama Khadija na akamwambia zammiluni, zammiluni, mke wangu naomba unifunike kwa hali niliyokumbana nayo, haraka nifunike mashuka yaliyokuwa mazito mno. Anajificha Muhammadi kwa sababu jambo lenyewe sio jambo la maskhara, jambo la Qur'ani hata kuteremshwa kwake, basi kwa hakika malaika wote walikuwa wakati wa hai unashuka wanazimia, sio maskara, lakini mwanadamu hajui hayo. Basi anamwambia mke wake Mama Khadija, na hapa ndo unapata faida ya mke ambaye amemshiba Mola wake. Hapa unapata faida ya mwanamke aliyemwema baada ya kukutwa na misukosuko njiani, ukifika nyumbani akutuliza. Ndivyo walivyo wanawake ambao walimtambua Mola wao, na ndivyo walivyo wanawake ambao walimtambua mtume wao. Hawamwachii kabisa mumewe akateseka, akawa na misukosuko, akana mawazo, wanamtuliza kabisa. Tayib, fazammaluhu, wakamfunika, hatta dhahaba anhu ar-raw'u, mpaka ule woga ukaondoka. Faqala, hapo sasa wakakaa mtu na mkewe wakaanza kupiga stori, hebu ilikuwaje? Akamwambia mkewe, ya Khadija, ewe mke wangu Khadija, mali na nini mimi kwa hali nilionao sijui kuwa tayari mimi simekushangamia kwa mambo yaliyonikuta pangoni huko, nilikuwa niko peke yangu. Fa akhbaraha alkhabara, akamsimulia khabari ile. Waqala, na akamwambia khashitu ala nafsi, mke wangu mimi sasa naogopea nafsi yangu, sijui mambo yatakuwaje. Faqalat lahu, bibi akamwambia mumewe, kalla, poa kabisa mke wangu, poa kabisa mume wangu, usiwe na shaka, abashir, nachokwambia mimi jipe bishara njema, poa kabisa.
Kilicho tutoka hichi, kama mali zetu tumeibiwa, mume wangu, Mwenyezi Mungu atatubadilisha iliyokuwa ya kheri zaidi. Ndivyo walivyo wanawake waliomtambua Mola wao. Anamwambia mumewe, kalla, hapana mume wangu, abshir, bijibashiri kheri, fa wallahi, nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, la yukhzika Allahu abadan, kwa ninavyokujua Mwenyezi Mungu hatokufedhehesha na kudhalilisha milele. Innaka, utambue wewe Muhammadi mume wangu, la tasilu rahim, utaunga koo za watu waliogombana, utaziambatanisha pamoja. Wa tusaddiqu alhaditha, na utathibitisha na kuyaamini mazungumzo, utayaunga kabisa watu waliogombana. Watahmilu lkalla, na utambeba mtu ambaye hahehohe, hana jambo, alotupwa na familia yake, wewe utamchukua na utamuweka kwenye nyumba yako. Watuqirri adhaifa, na utaweza kumkaribisha mgeni. Watuinu ala nawaibi lhaqi, na utasaidia katika sehemu za haki, kwenye misukosuko ya haki utaingilia kati kuwasaidia Waislamu. Thumma intalaqat bihi, ikisha mama Khadija akaondoka naye mumewe. Hatta atat bihi Waraqata ibn Naufal, wakamwendea Waraqa ibn Naufal. Wakana mraa, na Waraqa kwa hakika alikuwa ni mtu ambaye qad tanassara fil jahiliya, alikuwa ni mnasara, anavijua vitabu vya zamani, amesoma habari za mitume mle, akaikuta habari ya Muhammad ndani. Tayib, wakana yaktubu alkitab alarabi, na yeye alikuwa anaandika maandishi ya Kiarabu. Wakataba bilarabiyati min alinjil, na akaandika Kiarabu kukipeleka kwenye Injil. Ma sha Allahu an yaktuba, kile ambacho Mwenyezi Mungu ametaka aandike. Wakana shaykhan kabira, na huyu alikuwa ni mtu mzima sana. Qad amiya, amekusha kuwa kipofu. Faqalat Khadijatu, akasema Mama Khadija baada ya kufika nyumbani kwa Waraqa, ibn ammi, mtoto wa ami yangu, isma min ibni akhika, hebu tega sikio kwa makini usikilize habari kwa mtoto wa kakako huu, msikilize anachokisema. Faqala Waraqa, akasema Waraqa, ibn akhi ma tara, e mtoto kakangu, hasa unaona nini? Umeona jambo gani? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtume akamsimulia maraa, yale ambayo ameyaona. Faqala Waraqa, Waraqa akamwambia, hadha namus, huyu namus alladhi anzala ala Musa, ambaye ameshuka kumteremkia nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Huyu Jibril ni yule ambaye amemteremkia nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Laitani fiha jad'an, natamani mimi wakati utakapoletewa jambo hilo mimi niwe kijana nikiwa shababi kabisa. Laitani akunu hayyan, natamani mimi ni hai, hina yukhrijuka qaumuk, wakati watakapokutoa watu wako. Mtume hapo alistaajabu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema, awa mukhrijiyahum, hivi mimi jamaa zangu watakuja kunitoa? Faqala Waraqatu, Waraqa akasema naam, hilo suala watakuja kulifanya na watakufukuzilia mbali kwenye mji wako huo uliozaliwa. Lam yati rajulun, kwa sababu Hajapatapo kuja mtu yoyote bima jita bihi, kwa yale waliokuja nayo, illa udi, isipokuwa hufanyiwa uadui. Anapokuja mtu na maneno ya Mola wako pahala popote pale, lazima viumbe wa Mwenyezi Mungu, binadamu wenzake, lazima watamfanyia uadui na amwambie ma sami'na bihadha, unaotuletea sisi hatujasikia, fil millati al-akhira, kwa wazee waliopita nyuma hatujasikia haya sisi. Lazima watakufanyia uadui. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin, kwa sababu sisi tumejaalia katika kila kitongoji, akabira mujrimiha, wale magogo na magwiji wa kitongoji hicho wawe ni waofu, liyamkuru fiha, ili wafanye vitimbi. Na wewe Muhammadi, kwa habari ulizonsimulia na habari nilizozikuta mimi kwenye vitabu vilivyoteremka mwanzo kabla Qur'ani al-Karim, ama kwa hakika lazima utakuja kutolewa. Haji mtu yoyote, hachimbuki pahala, hachimbuki mtu kwenye kitongoji akawa anasimulia mambo ya kheri, isipokuwa lazima papatikane watu wamfanyie wadui. Hiyo lazima kabisa. Wa in yudrikni yawmuk, na mimi Waraka nakwambia, lau kama mimi itanifika siku yako hiyo ya kutolewa, ansuruka nasran muazzara, mimi nitakunusuru ushindi, nusra hali ya juu kabisa. Lakini hakukaa muda mrefu kabisa kabla ya kupewa sheria Muhammadi, Waraka yule ilibidi Mwenyezi Mungu amuondoe duniani. Basi jambo hilo la kusoma ni jambo la kwanza ambalo alishushiwa nalo Muhammadi, na kwa yoyote ambaye amekubali kutamka shahada mbili na akazikiri, basi lazima jambo hilo alifanyie kazi. Afanyie kazi nini? Ni kwamba asome. Ndiyo maana ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kinyume na hivyo ni kwamba wewe hujakubali kwa kina maana ya maneno mawili hayo. Kwa sababu yanakwambia nini? Maneno mawili hayo yanakwambia iqra, soma kwanza kabla kufanya ibada. Soma kwanza, usome nini? Bismi rabbika, hapa yatakiwa umtambue Mola wako, alladhi khalaqa, ambaye ameumba viumbe vyote kabla kuweko kwake viumbe hivyo. Khalaqa linsana, amemuumba mwanadamu. Anaambiwa Muhammad, iqra bismi rabbik, ai maana yake kiujumla ni kwamba iqra ma unzila alayka, soma Muhammad yale ambayo umeteremshiwa, min alqurani, katika Qurani alkarim, muftatihan, hali ya kukifungua kitabu hicho, bismi rabbika, kwa kulitaja jina la Mola wako, alladhi khalaqa jamia almakhluqati, Mola wako ambaye ameumba viumbe wote. Thumma khassa linsana, ikisha kamhusisha binadamu, bidhikri, kwa kumtajia, min baini almakhluqati, kati ya viumbe, lisharfihi, akamhusisha mwanadamu kwa utukufu wake, waliannahu, na kwa sababu yeye mwanadamu, huwa almukhatabu bitanzil, yeye ndo anaohutubiwa kwa uteremsho unaotoka mbinguni. Uteremsho hauhutubiwi mnyama, uteremsho hauhutubiwi ardhi, uteremsho hauhutubii mbingu, uteremsho unahutubiwa binadamu, ndo akapata utukufu kwa sababu ya uteremsho huo. Wa akhadha yufassilu subhanahu, na akawa sasa Mwenyezi Mungu anapambanua alotukuka, fi khalqi insan, katika kumuumba binadamu alipambanua. Wa dhakara, na akataja, annahu, kwamba yeye khalaqahu min alaqin, amemuumba mwanadamu kwa kupitia pande la damu. Dhakarahu bilafdhi ljam, amelitaja pande hilo kwa tamshi la ujumla, liannahu arada linsana, ametaja alaq pale pande la damu kwa sababu ametaka Mwenyezi Mungu, amekusudia Mwenyezi Mungu bil insani ljamii, kwa binadamu yote. Wal insanu huwa ibnu Adam, Na insan ni mtoto wa Adam. Thumma karrara al-amra lahu bilqiraati, ikisha Mwenyezi Mungu akalikariri jambo tena la kusoma mwanadamu huyo, litaakid, ili atilie mkazo. Thumma qala, kisha akasema iqra wa rabbuka al-akram, soma mwanadamu na Mola wako aliye mkarimu, albalighu, aliyefikiria hali ya juu kabisa, aqsa hudud alhilmi, aliofikiria mipaka ya upole iliyokwenda mbali mno, walkaram, na utukufu vile vile. Fala yaj'alu aluqubata, fala yuajjilu biluqubati, hafanyi haraka kwa upole wake usiokuwa na mfano, usiokuwa na mwisho. Hafanyi haraka biluqubati, ya kuadhibu wanadamu, ala ibadihi, juu ya waja wake, bal yaghfiru, lakini Mwenyezi Mungu huyo anasamehe, wayatajawazu an sayiatihim, na anafutilia mbali yale makosa yao, wa min adhmi ni'amihi, na kutokana na ukubwa wa neema zake, wa karamihi, na utukufu wake, annahu, ya kwamba yeye Allahu allama al-insana, kutokana na ukubwa wa neema zake Mwenyezi Mungu alizonazo, allama al-insana, alimfundisha mwanadamu al-khatta, kuandika, bilqalam, kwa kutumia kalamu, na hata maneno ambayo anasema mwanadamu, basi Mwenyezi Mungu amemjaalia kwa kila harfu amewekea sehemu yake ya kutoka kwenye mdomo wa binadamu. Wanakalahu bidhalika, na akamuondoa kwa jambo hilo, min dhulumati ljahali, kwa sababu ya utukufu wa kusoma. Mwenyezi Mungu alimuhamisha mja huyo kumtoa kwenye kiza cha ujinga, ila nuri lilmi, akampeleka kwenye nuru ya ilmu. Walaula alkitaba, lau kama si maandishi, lama duwinatil ulum, watu wasingalipata kusoma, zisingaliandikwa elimu. Fasharafuhu, utukufu wake mwanadamu, wa karamuhu, na ukarimu wake, bililmi, unapatikana kwa sababu ya kusoma kitabu cha Mola wake. Wa huwa alqararu alladhi, nao ni utukufu ambao nacho ni kiwango ambacho imtaza bihi, alibaguka nacho kiwango hicho, alibaguka nao utukufu huo Abul Bashari, baba wa viumbe, Adam alayhi salam, baba yetu Adam, juu yake amani, ala almalaikati, ndo akabaguka na malaika kwamba yeye akawa na pawa zaidi, mpaka ikatolewa amri maalum, malaika poromokeni, poromokeni, mutoe sijda tahia, toeni heshima. Kilichopelekea vile ni nini? Ni maneno ya Mola wake kuyajua. Insha Allahu taala tufikeni hapa, tutakuja kuendelea aya ambazo zimebakia darsa ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.